Exodus 14. Let's go to the book of Exodus. Exodus and chapter number 4. That is it, 14 or 13? Let's see, it's 14. I want to talk about forward march. A forward march. Nataka tujue kwamba one thing that frustrates God so much, it is people not able or not being able to keep the forward march. Kusonga mbele. It's as simple as that. Now, if I may go ahead of my, okay, acha tu kwanza. Verse 13. Verse 13. Thank you, Jesus. And Moses said to the people, do not be afraid, stand still and see the salvation of the Lord, which he will accomplish for you today. For the Egyptians whom you see today, you shall see again no more. Hallelujah. The Lord will fight for you, and you shall own your peace. And the Lord said to Moses, why do you cry to me? That's where we start learning now. Why do you cry to me? Tell the children of Israel to go forward. And there is the Red Sea, yes. But tell them to go forward. I think we can stop here. Lakini ili tuelewe hii kitu, ningetaka nisome kitabu ya Joel chapter 2 verse number 7 and 8. A forward march. The army of the Lord is commanded to march forward, not backwards, not sides. We are supposed to march forward. They run like mighty men. They climb the wall like men of war. Everyone marches in formation. NLT, and they do not break ranks. The attackers march like warriors and scale city walls like soldiers. Straight forward, they march. Atembio, straight forward. Never breaking rank. Never breaking rank ni confusing each other. Unajua kila ibwana oranje shiba chenja. Orono agitanga ore ongi. Na imbibo tanga naira kambe ya yakwe. Unajua kila mtu anakaa kwa lane yake. Kama ni kona unakata na kona yako na mwingine anakata na yake. Have you ever seen confusion in Madaraka Day? Ate huyu amekanyanga huyu. Huku kwa Mungu kunakuwa na kila mtu na lane yake. And actually when you know yourself, there will never be any confusion anywhere. Let's see verse number 8. Verse number 8 inasema nini? They do not push one another. Itoni, why do you push each other? Imbiwetana. Hallelujah. Mnaulizanaga ni yani mimi huangalia vitu ambazo zinafanyanga watu wakosane. Ndaugire nete. Utabia twenda na iria. Are bauga iria mpeja na mpenda iria kuma narua. Au nashindwa watu wa Mungu wanatoana wapi? Wanatoana wapi watu wa Mungu? They do not push one another. This army does not push each other. Kila mtu kwa lane ya yake. Unajua ukijielewa tu mimi ni wa hii, unakaa hapo. Unakaa kwa hiyo lane. Wacha kutusumbua. Everyone marches in his own column. Though they range or they range between the weapons, they are not cut Down. Yaani wamebeba silaha, lakini zile silaha hawakatani nazo. Hata zile silaha wamebeba they are not hurting each other, yet they have guns. They have weapons. They have sharp pointed weapons, yet they don't hurt each other. Silaha tulizo nazo sio za kupigana na mwenzako. Silaha zetu zinalenga adui. At the way they march. And you know the secret and the reason why they are not hurting each other, it is the way they march. They are trained to march forward. Praise the name of the Lord. Of course, if you are moving backwards, you will hurt us. When we are moving forward and you're moving backwards, it is the likelihood of hurting us is high. Ama ikiwa sisi tukienda mbele na wewe ndio unakata kona, utatuumiza baba. Nataka ujue hivi. Our march is a forward march. Ukielewa hivyo, hata nikisonga pointi zingine mbili, nitakuwa nimekubariki. Hii yetu haiendangi nyuma, haiendangi kando. We are commanded to march forward. Hallelujah, hallelujah. We don't turn sideways. Yetu ni ya kusonga mbele tukisonga. Hata tukipata nini, hiyo ndio inatupeanga barabara. Ours is a forward march. And now, God spoke to Moses. Verse number 15, anamwambia, stop crying to me. You can go back now that you have understood the forward march. Wameelewa hii yetu ni ya mbele. Na ndini ndigaraga. Sasa si uliokoka? Uliokoka halafu sasa unarudi nyuma kufanya nini? Why are you born again and then you still have got some mixtures? There are other lives that you live. What is wrong with you? Ours is a forward march. Tukiamua tumeamua. Tukisonga tunasonga. I mean, Brother Giton, there are some discussions which should not be found amongst brethren. Because ours is a forward march. Do we still have people talking about crazy things, relationships, petty, petty relationships? Ours was a forward march. Haikukuwa tukue huku kwa Mungu na halafu tuko na tuvitu. Kwino wona wakiuma rukiri. Kwino wona wogitagarira rwego ni ukachoka ukajukwi bikibiki. What is wrong with you? Ours is a forward march. It was supposed to be forward. Ai bibo karabu choka choka ira. Hallelujah. Aya. Wacha tuendelee kutoka hapo. And the Lord said to Moses, when do you cry? Why do you cry to me? Tell the children, because Moses really cried, because now the people are like, ooh, hey, jeshi ndio hii inakuja, maji ndio haya, Red Sea iko mbele yetu. Wakaanza kulia, wanamulilia nani? Wanalilia yule wanaona. Najua shida ya wanadamu hawajajifundisha kulilia Mungu, wanalilia yule wanaona. Wengine wanalilia pastor, wengine wanalilia baba yao. So Moses also was crying. And God rebuked him and said, Moses, why are you crying? Tell the children of Israel to move forward. In other words, I am already in it, but I am waiting for your action. This miracle is going to be to need your cooperation. It is you, Moses, who has not done his part. Otherwise, there will be a miracle here. But stop crying. Can I tell you, friends, there are things you want to solve by emotions. They cannot be solved by emotions. They can only be solved by an action of faith. Kuamini Mungu and taking an action. Kama watoto hawana chakula alafu ushinde hapa ukilia siku yote.
Ndibona nkaigua gukua. Ii. Uliyetoka asubuhi mpaka jioni, kuna chakula itakuja? Lakini ukiwa unalia na unachukua hatua, you have given God something to work with. Hallelujah. And that way God is going to come. So anamwambia Musa, wacha kunililia. Kitu ya kwanza, tell the children of Israel to move forward. I have come to fall in love with this one. Move forward. Move forward. God loves a moving team. God likes it when we take a forward march. Mungu afurahi when we are retreating and running away from the enemy. He likes it when you are moving towards the enemy, facing the situation head on. Ya nio ndaciethera nandi, jojo nakwire, baba nakwire, mami aticiumbaga, au nio ri nandi. Move forward. I said move forward. Ulikuwa umeoleka, ika mix up, ikakaa hivyo, sasa wewe ndiye huyu, uko na watoto tatu, na nandi we ou. Nukuona au uri thai, arikwira atiri, move forward. Praise the name of the Lord. There is something troubling you. There is Red Sea ahead. But he is like saying, I cannot help you if you are not facing it. When you begin to face it, you give me the right to help you. Hallelujah. Receive the grace to face it in Jesus' name. You need a grace to face some things. Utatoroka mpaka lini nani? Nakimbia, unakimbia, unakimbia, unakimbia. Face it now. Face it now. Face it now. Verse 16. You know, I have realized the only way, sometimes the only way to deal with it, it is to deal with it. No other way. Amen. Unakuta ya kwamba ulizaliwa nyumba ya waganga, lakini ukaokoka, hiyo ndio nyumba yenu, pigana mpaka utoke. Jipiganie kwa jina la Yesu. Na neema ya kupigana na kushinda ipo. Sasa jichukue na useme mimi ndiye huyo ukuigua Mwenda abau ateo nyakwa imorogi. Then you pick it from there and move forward. Verse 16. But lift up. So instead of crying, take an action. Instead of mourning forever, take an action. So that is why the word says, but, but, but. Lift up your rod and stretch out your hand over the sea and divide it. Sasa, God is telling Moses to divide it. Si Mungu. No, take your rod, lift it over the sea, and divide it. I don't believe wakati Musa alikuwa anashika hiyo kijiti, ni vile sina kijiti hapa. Wakati alikuwa anashika hiyo kijiti, sioni kama kwamba alikuwa na ujasiri wote. Eti, kireni na abwe tereni, tereni, wone ona ndi. He was fearing. He was shaking. He was trembling. Tears are coming out. But he followed the instructions. He picked the stick, lifted it over the water, shaking like this. Listen to me. The shaking hands of Moses did not hinder the sea to split into two. Sometimes there is no strength. The weak feet of the four lepers did not stop God to do what he wanted to do. Usingoje nguvu yote.
Usingoje mpaka usikie ya kwamba inkuigua nandi jaka, inkuigua mbojori. Sometimes it's a matter of faith. I have come to speak to you. With your weak legs, move forward. With your shaking hands, a miracle can happen. With your small, small resources, those children will not drop out of school. Somehow, somehow, God will use what you have. Build you up again. Tunangojea tuone ya kwamba everything 100,000 in the bank account, kila kitu iko sawa, ili tuone sasa amen. Ito tiga mai mantu ija mega. Na sometimes that will not happen. God will use a shaking hand, the weak feet, to perform it. Utaangalia tu, utaangalia tu, oi, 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 bate, oi, bauma cukuru, ye, bengerwa au, bengerwa au, bengerwa au, bengerwa, ara kebaroga ikoneka, ara kenge, ye, ndiye wewe huyo, mwaka inaisha. Wanasonga wanaingia class 7, wanasonga wanaingia class 8. Hata ukiulizwa vile hii inaenda hauelewi, because even weak legs can do what God wants them to do. A weak hand can do what God wants to do. Hallelujah! It is about the God who is on your side, not what you have in your pocket. Hallelujah. It is not how many are on your side. It is about God being on your side. Sasa, he lifted up his hand and the water split into two. Nimewapatia Joel chapter 2, inasema a forward march. Kitu ingine nataka ujue number 2, it is not about speed, it is motion. It's not speed. Mungu hasemi kimbia, anasema songa mbele. Hata ikiwa biashara yako ina grow at 2%, at a rate of 2%, it is growing. Oh. Some of these families will take longer to be established, but move forward. They shall be established. What you want to conquer may not be conquered by one day. But look at it and see, you are not where you were last year. Something is changing. There is a favor that is coming your way. It might be slow, but God is not asking you to be fast. He is only asking you to have a motion, to have a movement. Unaona hiyo maono yako? Sio lazima ufanye kila kitu dakika moja, mwaka moja, sekunde kidogo. Kile Mungu anauliza kutoka kwetu, usikae tu mahali hapo. Songa. Move forward. You have to know also, Pharaoh was pursuing. Pharaoh was pursuing. And the only way to escape from Pharaoh, it is to keep the forward march. Gintu giki twatonyere kiri kia antu ba Mwathani. Atubatere gwita mbere yake. There is an enemy chasing from behind, pursuing from behind, and the only way out is to keep moving. Whenever you keep moving, there are enemies you defeat by just moving. Keeping moving. Kuna adui anakupata kama utasimama. Lakini kama tu unasonga, hatawahi kukufikia. Yes, it is true Pharaoh is pursuing you. But at this point, The only thing you need to do, it is to align to the word of God that is telling you, move forward. Nimerealize ya kwamba when you have faith, it is your belief that shapes your behavior. The way you behave will be shaped by the way you believe. The way, look, listen, the way David looked at Goliath and understood Goliath, it was at the level of his faith. Others were seeing a giant, they should run away from the giant. When David looked at him, he saw differently because he had God's perspective of looking at things. Yes, Pharaoh is coming, but this is what God says, move forward. The Red Sea is ahead of me, but move forward. You must behave your faith at this point. You must behave like your faith. Lazima utembee kadiri ya imani yako. Unaamini kuna Mungu mkubwa. Unaamini kuna yeye ambaye atengenezaye barabara mahali hakuna barabara. Unaamini he can handle anything and everything. Then look at every situation in the perspective of that God who is almighty and all powerful. Ningelitaka tuangalie kitabu cha Numbers. Then I show you two things. I finish. Chapter 13 and verse 27. Numbers, the book of Numbers. A forward march. Then they told him and they said, we went to the land where you sent us. It truly flows with milk and honey, and this is its fruit. Na Mungu ako na tabia ya kukuonyesha tunda la kule unaenda. Na kuonyesha na kuambia, this is where you are going. I'm going to bless you. Nevertheless, the people who dwell in the land are strong. The cities are fortified. That is in Jericho. Ilikuwa imezungukwa. And very large. That is the walls now. And the cities as well. Moreover, we saw the descendants of Anak there. Manjitu. The Amalekites dwell in the land of the south, and the Hittites, and the Jebusites, and the Amorites dwell in the mountains, and the Canaanites dwell by the sea along the banks of Jordan. Then Caleb quietened the people before Moses and he said, let us go up at once and take possession, for we are well able to overcome it. Lakini kutoka hapo watu walianza kunena vibaya, wakaendelea kuongea vibaya. Tuende chapter 14, chapter number 14. Chapter 14. So all the congregation lifted up their voices and they cried, and the people wept that night. And all the children of Israel complained against Moses and Aaron. And the whole congregation said to them, if only we had died in the land of Egypt, or if only we had died in the wilderness. Na unaona hii Mungu atawapatia saa hii tu. Why has the Lord brought us to this land to fall by the sword, that our wives and the children should become victims? Would it not be better for us to return to Egypt? So they said to one another, let us select a leader and return to Egypt. Sasa watu wa Mungu, wacha niseme maneno machache na Mungu atatubariki. Kitu ya kwanza that I want you to know, you don't need clarity. All you need is to trust God. Every human being wants clarity about their lives, but God is never giving anybody clarity. He wants you to trust in him. Mungu Anataka umwamini kila siku ya maisha yako. Unaanzia biashara kwa imani, unaoa kwa imani, unasomesha watoto kwa nini? Kwa imani. Bible inasema watakatifu wataishi kwa imani. We are not where we are because we hand property, we hand things. It is a journey of faith. Watu wa KCF, kile tunahitaji ni kumwamini Mungu. Hallelujah! Number 2. There are two dangerous things in a life of a Christian. Number 1, looking back. And number 2, looking too far. Two things. Very dangerous. Looking back. Wakati wakatumwa watu 12 of them, wakaambiwa endeni muingie. Wakaingia Canaan, wakazunguka, wakaiangalia. They spied the land so that they can bring a report that can encourage people. 10 of them brought another report. Wakawaambia, itotiga, nchi ni kweli iko na maziwa na asali, nchi ni nzuri, lakini hiyo nchi ina mesa waliomo. Kuna wana wa Anaki. Ni vile hatujasoma yote. We looked like grasshoppers in our own eyes compared with them. Who told you to go and compare yourself? The cities are fortified. They are fortified. Ziko na kuta. Wakaleta ile ripoti. Biblia inasema na ile ripoti ilitumika na shetani sana. The people got very discouraged and they started to think how to go back. Wakalalamika, wakanungunika usiku wote. Wanasema tuchagueni captain turudi Misri. Indie tumi mwathani araturetete yo turagira na akabetu na ana betu. Wakateta, wakateta. They started planning to go back. There is something that I feared today. Sikuwahi angalia hivyo tena. Mungu akaongea kuhusu hawa watu. And God said, because they spread a bad report, that is from verse 27, they started spreading a very, very negative report about the land. In other words, I heard the Lord saying, whenever you look back, you are mocking the grace that saved you. You are mocking the grace that saved you. Verse 22 inasema hivi. That is chapter number 15, 14. Go to chapter 14, verse 22. Because all these men who have seen my glory and the signs which I did in Egypt and in the wilderness, and they have put me to test this 10 times. Yani Murungu inya nataraga ria umugeria. Nataraga. Anasema they have put me to test this 10 times. Sasa wengine tuko huku tumemjaribu mara kadhaa. Na mnajua kuna mahali Biblia inasema watu wanajaza kikombe ya uovu. Na ukiona Mungu amenyamaza si eti hajaona, anaona ni vile kikombe haijajaa. They have tested me these 10 times. Now tuendelee. They certainly shall not see the land of which I swore to their fathers, nor shall any of those who rejected me see it. Move on. But my servant Caleb, because he has a different spirit in him and has followed me fully, I will bring into the land where he went, and his descendants Shall inherit it. Say amen. Okay, wacha tuiachie pale. Kuna mambo nilikuwa nataka uone hapa. That God is looking at these people that they saw my wonders. Yani wewe ndugu yangu, dada yangu huko hapa, umewahi ona Mungu amekutokea? Umewahi ona muujiza wa Mungu? Kuna siku wewe ulikula pesa, pesa ambayo unaona ni Mungu alifanya muujiza. Kuna siku kwako kulikuwa bila chakula, chakula ikaja njia ya kimiujiza. Umewahi valia kimiujiza? Umewahi ona school fees ikilipwa in a miracle way? When you get somewhere and look back, God is not happy. He's not happy with us. Two things very dangerous. Mtu ambaye ameona matendo makubwa ya Mungu na anarudi kuongea kama kwamba hajawahi ona. Bangi bakiuga eta naria, mbio nagwe, tekio kirio, pastor baiko. Yaani wewe ni wa kusema, ni wa kuongea mambo ya wachungaji wewe. Wewe ambaye umesaidiwa na neno la mchungaji. Wewe ambaye kama watumishi wa Mungu wangeondolewa hakuna kama wewe ungekuwa. We cannot speak. And I want you to see something. Because God said, all of them 20 years and above, none of them shall make it. Which verse said so? I saw that verse. That is verse number, is it 30? Hebu tuangalie the same chapter 14. 28 to... Go back. 28. Yes, it is here. Look at this. Rudi 28 to. Mwathani na ije barabonete. Na akagitiro. Say to them, as I live, says the Lord, just as you have spoken in my hearing, so will I do to you. Kuri antu bari haja ujo bakurukite kiwango gya kwaria tero tero, toko toko, kubu kubu. Umepitisha hiyo nchi wewe. Wakati watu walio chini kabisa. Unajua, I looked at it and I said, Mungu lazima utusaidie. Verse 29, the carcasses. Kwa sababu waliongea wakaongea, hey, kaba inya turikwirite na Rwanda, kaba tukwirite, kaba inya tucokete Misri, tuthure ni ugutucokia. Nara bakua bacokue inara Murungu arwite ndwe nene kubarita no mwathani oragite ana ba Firauni aoraga antu ba, amepigana vita awatoe, amelipa gharama kubwa ili awatoe. Sasa wanasema wanataka kurudi huko. It is mocking the grace that saved you. Wakashindwa kujua hata kama watoto hawa, I believe they were teenagers there. They were teenagers. They were the Gen Zs. They were Gen Zs of that time. They were down there and they were speaking like that. Ah, imbie na wewe mzae, umetuletea nini hii, umetufanya bunda nini. Walikuwa wanaongea tu hivyo. Watu wakubwa wakaungana na watoto kuongea. Mungu akasema 20 years and above, I am killing all of you. Mliona my glory? You have seen, you have eaten manna, you have eaten food you have never known where it came from. And you have now tested me 10 times. Nawaambia tu wa Mungu. Ono ntoto kunya tugeka na rutere, he? Bwerwa ata burerwa mucemanio ni jau. Na interita oni. Oh, terita ita. Yani wewe mama unaharibu mtoto mdogo. Kuna watu mkimaliza huo mkutano wataambiwa na Mungu, kuja pande hii, wewe nitakuua. Come this side. I'm going to kill you. Mungu alichagua akasema 20 years and above, nyinyi ni wakukufia, the carcasses of you. Na baragia tuwe muchetho, kaba inya tukwirite Rwanda, haya Murungu abera uburaririe. You have spoken in my ear, hearing. That is exactly what I'm going to give you. Mimi nikiangalia kwa nyumba ya Bwana naona tumegrow. Tuacheni kuongea utoto. Mungu anaweza kusema, hata wewe, hata wewe.
Hata wewe ambaye unajua ya kwamba nilikubeba high school yote, hata wewe ambaye unajua college life ni mimi nilikusaidia, hata wewe ambaye unajua vizuri haungeolewa ni mimi, ni neema yangu. Akabera kuma miaka 20, kuma miaka 20 gekuga atiri, monka baria baiji mantu jaja, baria baiji uturo bwao, baria baiji indwite ndoa ciao, na ibakwaria jananyi, hawataingia hiyo nchi. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote. When you are saying they are not true men of God, what are you saying? What are you telling the small children? Are you telling them that they should lose hope with the men of God? What are you telling the teenagers? Are you telling them there is no God? Kuna mahali hata kama umefinywa, you behave your age. No, not physical age. You behave your spiritual age. Na ninasikia roho wa kukemea hapa leo. Kuna watu mna behave utoto. Na nyinyi si watoto. Lugha yako ni ya kitoto. God is saying behave your age, otherwise I'll kill you. Hautaingia. Gutire kindu kiega gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongwana rĩa ngoro yakwa. We wĩ mwega na mũthingu na kwĩna mĩrĩra. Amũkĩra igongwana rĩa ngoro yakwa. Watu wa Mungu, tunapoongea tujue ya kwamba kuna wale watabakishwa na kuna wale watauliwa. Kuna wale Mungu atasema, wewe sikutarajia uongee hivyo. Nilitarajia uniakilishe. Nilitarajia useme juu yangu. Can I show you something? Levels, unapokaribia kuingia mahali ambapo umeitwa, levels za sanctification zinaendelea zikienda juu. Musa anakuja anagonga jiwe, anaambiwa ya kwamba enda unenee mwamba, utatoa maji watu wangu watakunywa. Kuliko anenee mwamba, anagonga mwamba. Anagonga lile jiwe. Lile jiwe halikupaswa kugongwa, maana jiwe lile lilimaanisha Kristu mwana wa Mungu. Yeye akagonga. No mwanka tuburitire ruje kenda bonya. Akatoa maji, na yenyewe maji ilitoka, watu wakakunywa, akasikia vizuri. Lakini jioni Mungu akamwambia Musa, twende mlimani. Ngakuorage. Come to the mountain. Come to the mountain. Ni hata Musa watu wanasema ni hasira. Sijui kama ilichangamana hasira na nini, maana Mungu alisema you took my glory. Instead of showing the Israelites me, the God who is giving them water, ulienda ukasema lazima niwatolee maji. Si Mungu awatolee, mimi niwatolee. Na hiyo statement, kulingana na kimo cha Musa, kulingana na growth ya Musa, kulingana na rika yake kiroho, Mungu akasema hujafanya vizuri na hii itakuzuia kuingia. Because of that statement, you are not entering. You know, we think that entering into the rest of God, it is a simple thing. It is not simple. Inaendelea ikichuja watu kwa barabara.
You shouldn't fear. So Mungu anamwambia, kuliko unitukuze na uonyeshe watu mimi, uwaonyeshe ni mimi ninawakomboa, uwaonyeshe ni mimi nawapa maji, uwaonyeshe ni mimi nawapatia mana, ni mimi Mungu ninawapatia kile walichonacho. Uliwaonyesha wewe. Because of that, twende mlimani. Koriba babo sekerere bashatarara. Renderere masata kanderere basata. Mandari borobo seteri kayarabasa. Kuna mtu ukisimama hivi useme ya kwamba Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena. Yaani ujiongee kwa kiburi. Ukishuka hapo muende mkamaliziane na Mungu. Kwa sababu Mungu anasema, excuse me, ulisahau mahali nimekutoa. Ulisahau. Ulisahau hata hukuwa na sabuni ya kuoga. Umesahau nimekuvisha, mimi ndiye nimekupa nguo, mimi ndiye nimefanya uheshimiwe. Umesahau. Two dangerous things in your life: looking back, looking too far. It is reason. Looking too far is as dangerous as looking back. Some of you, you should be dealing with the right now issues and you shall not be stressed. Kile kinafanya mungonjeke ni kwa sababu naangalia. Nisikieni watu wa Mungu, mkifika mahali mtakumbana na Jericho, Mungu ako na neno ambalo litaangusha Jericho. Makosa takopo shatapakata. Mungu ako na formula ya kuangusha Jericho. Mungu ako na formula to deal with the Hittites, the Canaanites, and every other tribe that is there. God has a formula. Don't look too far. Just look forward. Keep the forward march. Mungu ako na trumpets. Irabosoto baba baba. Mungu ako na tarubeta ambazo zitapigwa na Jericho itazungukwa mara 7 kila siku, na mara ya 7 Jericho itaanguka. Nimekuja kuambia mtu hapa, Jericho isikusumbue saa hii katika jina la Yesu Kristo. Kuna maadui hawapaswi kukusumbua saa hii, kwa sababu hao maadui sio wa sasa hivi. Hey! Imani yako isidhoofike, amani yako isiibiwe na shetani. Don't look too far. Just look forward and focus where you are going. Hey! The future is in the hands of God. 2029 is in the hands of God. 2030 is in the hands of God. 2040 is in the hands of God. He is able. He is capable. He is mighty. Hey! Korebo sakota papa. Mandebo sobarabakataya. If you have not died in the wilderness, you cannot die in the promised land. Robo satabo shende bababa. Mandabo sotopata. If you have not been killed by the enemies in the wilderness, Mungu hawezi akatuleta umbali huu ili atuue. Mungu hawezi akatubeba miaka hii yote alafu ashindwe kutupatia Canaan, ashindwe kubomoa Jericho, ashindwe kushinda maadui. Anaweza Mungu wa Israeli, ako na nguvu na uwezo. Kesho yako iko mikononi mwake. Hey! Don't be scared, my sister. Don't be scared, my brother. Don't look too far. Look near. Angalia mahali unakanyanga saa hii. Atakuonyesha mahali utakanyanga. Atakuonyesha vile utashinda. Na ukifika Jericho, ako na uwezo wa kuiangusha. Hey! Wait for the instructions when you arrive there. Ukifika hapo atakuambia zunguka Jericho, zunguka Jericho. Hauna haja ya kubomoa na choka, hauna haja ya kupigana nayo. Ho, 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 ho. Ako na formula.
He has a formula. I am saying he has a formula. He has a formula. He has a formula. He has a formula. Hey, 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 hey. He has a formula. He has a formula. He has a formula. Jesus Christ has a formula. Usipigane vita zenye hujafika hapo. Nasikia kuhubiria mtu hapa sasa hivi. Usipigane na adui ambaye haujafika kwake. Usipange vita katika moyo wako na mtu ambaye unapangia hata hayuko karibu na wewe, hata hujui vile Mungu atapigana hizo vita. Nasema makasoko pokotapa, your future is in the hands of God. 2023, oh sorry, 2025, 2026, 2030, 2040 is in the hands of God. Help me and prophesy over your life for 2 minutes. Moreketoria libaboseterere. Mekatokoposapakarabasia. Mandebo sokotorobo yetetete. Mandorobo senteria kaya rabashande. Mandara kayanderere boseterere bosataya. Mandarababosokotorinama. Tutie nguvu, tutie nguvu Bwana. Tutie uwezo Bwana. Rabakontori baboseteria. In Jesus' name. Thank you, Jesus. He has taken away my fears away. I am happy, so happy today. Tuimbe hiyo wimbo ya Sunday school. I am happy today, so happy. In Jesus' name, I am happy. He has taken away my sins away. I am happy, so happy today. Let's see. I am happy today, so happy. In Jesus' name, I am happy. He has taken away my sins away. I am happy, so happy today. Let's sing again.
I am
happy today, so happy. In Jesus' name, I am happy. He has taken away my sins away. I am happy, so happy today. Hallelujah. I am happy today, so happy. In Jesus' name, I am happy. He has taken away my sins away. I am happy, so happy Let's sing again.
today.
I am happy so
today, happy.
In Jesus' name, I am happy. He has taken away my sins away.